Maengo ya vitu ambavyo vilikuwa vimekaa, alikuwa anampigia simu viongozi, kuhangaika kwa viongozi, mimi nifungwe na soto nifungwe jela eti mwezi nini, ni miaka 30 ujue.
Okay.
Yes, sasa niana kufungwa jela nifungwe mimi na familia na nini, hata kama unanichukia vipi, hata kama unipendi vipi, unajua huwezi kufika that, yani huwezi kufika extent hiyo yani ya chuki, afu mimi sina chochote ambacho nimekukosea, unielewa sijui.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana kama line kama hiyo imetokea, si unanielewa? Kwa kama wewe ulikuwa unapambana, ulali, unapigia simu viongozi, unataka tu mimi mambo yaniharibikie, afu angalia wewe sasa umefanya nini? Umefanya kitu gani? Nini ambacho ulikuwa unakipigania hapo, unapigia watu, na wewe umefanya kitu gani? Point yangu mimi ndio iko hapo. Na sio kwamba eti kalipiza akasema kalipiza, no. Ni issue ya ubinadamu. Ni issue ya, na mimi nilivyoposti ukiangalia sijasema serikali njoo muangalie, mumchukulie hatua au afungwe.
Mm. Mm.
No. Nimemwambia omba radhi kwa kosa ulilolifanya. Kwa sababu mimi niseme kitu kimoja ni kwamba ujue licha ya vitu vyote hii dunia sisi tunapita tu.
Mm.
Oh yeah.
Magari, sijui umaarufu, umwamba tutauacha. Kwa ukishakuwa na roho ya kibinadamu, ukishakuwa na roho ya utu, you have to be real. Huwezi kuishi milele. Unachokiacha ni kitu gani?
Mm.
Unachokisema kinaenda kuishi kwenye mioyo ya watu. Unahisi ni alama nzuri ulioacha? Unahisi kumkomesha mtu ukisema sijui nitakufunga au nitakupoteza, unafaidika nini? Let's say mimi niko jela au nimekufa, wewe unafaidika kitu gani? Kwa sababu sisi wote tutakufa. Ila pointi yangu ya msingi ni kwamba you have to be real. Umesema nini? Umefanya nini? Kama huna la kuongea, kama huna neno samahani, kama huna kujua ulicholifanya ni baya, ni bora ungenyamaza.
Oh yeah.
Yes.
Kwani mliwahi kutofautiana kitu gani mpaka yote haya yanakuja labda?
No. Kama nilivyoongea, mimi sinaga.
Mhm.
Probably kuna vitu vimejificha, we don't know.
No. Mimi no. Mimi sina ugomvi. He is my brother, man, and I love him very, very much. He is my brother. We family.
Mm.
Na anajua. Naelewa sijui?
Mm.
Anajua sisi ni familia. Vita sijui nini na nini na nini na nini na nini, mwisho wake unakuwa mbaya. Wewe uliona kina B.I.G walipoishia na kina Tupac.
Yeah.
Mm.
Zinabakigi picha tu. Kwa hiyo upendo, kuishi vizuri na watu, hiyo ndo nguzo. Kwa mambo ambavyo yalitokea na situation ambavyo ilikuwa imekaa, unajua vijana tunakutana na changamoto nyingi. Kuna kitu kwa macho yako lilomi unaweza kukiona kiko sawa, lakini mzazi akakipokea tofauti.
Mm.
Oh yeah.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Oh yeah.
Ila kitu ambacho mimi huwa kinaniuma ni kwamba kuonekana labda ni source au kuonekana umefanya watu fulani wadharaulike au watukanwe. Hiyo ni mbaya sana.
Mm.
Ndio maana hata kwenye nyumba yako kunyamaza, unasema ni bora kunyamaza. Ukiomba radhi unakuwa umemaliza vitu kwamba jamani nisamee. Lina maana kubwa sana neno nisamee. Kwa vitu ambavyo vilikuwa vimetokea na katika engo ambavyo vilikuwa vimekaa, kwa sababu mimi naweza nikaona ilikuwa right kwenye upande wangu, lakini upande mwingine ikawa imeonekana taswira tofauti.
Tofauti.
Kwa watu wanapokuambia bana hapo ulienda tofauti. Of course, she's 19, anakwenda chuo, lakini kuna mfumo unaweza ukatengeneza ikamtengenezea picha mbaya. Yuko mikononi mwa familia binti, ana ndugu zake, ana wazazi wake ambao wanaumia vitu vibaya ambavyo wakiwa wanaviona mtandaoni.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye kutukanwa, yeye kusema vibaya, yeye kuitwa majina mabaya kwa ajili yako, that's very bad.
Oh yeah.
Na ndio maana nasema mtu ukisema nisamee, samahani, una protect hata wale ndugu wenye maumivu.
Oh yeah.
Una protect hata yule binti ambaye ana future yake kubwa mbele.
Oh yeah.
Unanielewa sijui?
Mm.
Yeah.
So kwa mimi niseme tu nashukuru familia kwa sababu ilitumika busara kubwa na hekima kubwa, vitu havikukaa katika engo ambayo wengi walikuwa naiona.
Na wewe uliomba samahani pia, right?
Of course, kwa sababu ilikuwa haijakaa katika taswira nzuri.
Mm.
Unanielewa sijui?
Mm.
Kwa familia niseme nashukuru kwa busara zao, serikali mambo kama yamekaa sawa.
Mm.
So kinapokuja kutokea kitu ambacho kinatengeneza picha mbaya, wewe unataka uende tena ukaimbie nyimbo, ukafanyie vitu, ukachukulia kama ni kitu cha kawaida, wakati wengine wanatukanwa, wengine wanadhalilika, wengine wanasema vibaya. Wana wazazi, Unaelewa sijui? Ni familia ile ambao wakikaa pembeni wanaona hawa wasanii wanaona kama hili sala ni la wao kulitafutia attention, wakati ni familia na inaandamwa, inatukana. Ukisema tu neno samahani ni vitu vinaisha, lakini ukisema utafute mchawi, uongee huyu kasema vile kafani, tutakuwa kama tunafanya vitu viendelee, which is not good. Mimi I'm not here for kiki. Mimi sisemi vitu vangu, sifanyi vitu vangu na sitegemei attention mziki wangu uende. Mimi watu tu inatokea wanapenda kazi zangu. Wewe unanijua mimi sijafanyaga kiki, sijawahi kusema tunaweza fanya hivi nafanya. No, no, no. I just do my music kwa upande wangu. Mungu anijalia, mara nimepata tuzo ya BET, Mungu anijalia mara unaona kwa mfano kama Next Level. Ilikuwa mimi ni dream yangu nije kusaidia vijana, nije kuwainua wengine kama ambavyo nilisaidiwa mimi.
Yeah, hapo kwa Next Level na swali though ulikuwa hujamaliza vitu, but then again kwa sababu ni The Switch tutaenda then tutakuja kumalizia vitu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini umeanzisha Next Level ukiwa ndani ya WCB na wengi wanaamini unaweza kuanzisha label ukiwa nje ya WCB?
Okay, I make sense kunini ingawa nikatisha sikumalizia.
Yeah, ndio maana nasema tuna switch kwa sababu umetuleta hapo pia.
Yes, okay. Next Level ni vile vile kama nilivyosema, lengo ni kusaidia vijana ambao wako mtaani kwa sababu vipaji viko vingi na vinahitaji kusaidiwa. So watu wote watasaidiwa na Diamond, so watu wote watasaidiwa na AliKiba, so watu wote watasaidiwa na Harmonize, so watu wote watasaidiwa na lebo yoyote ile. So nikasema okay, natamani siku ifike niweze kuwashika mkono vijana wenzangu, na ndio maana sikutaka kusema nikurupuke nianze tu. No, no, no. Nikasema no, ikifika right time nimejikamilisha vizuri, naona naweza nikafanya, nikasema acha nifanye. So ilikuwa ni right time ya mimi sasa kufanya. Ndio maana unaweza kuona studio iko proper, kila kitu kiko proper, na niko na wasanii ambao tayari tunahangaika kufanya kazi zao na soon tutakuwa tunawatambulisha. Naelewa sijui. Though mimi sipendagi mambo ya kubrag as I told you. Hata ile nini ile kufanya launch na nini, mimi kwa sitaki. Wamenilazimisha sana tufanye tufanye, lakini mimi sio vitu vangu. Ndio maana nilikuwa najaribu kuexplain kwako kwamba sina haja ya kutafuta
Attention kiki.
Attention.
attention eti ili nifanye vitu vangu. Hamna, unaweza usifanye attention yoyote, usifanye kiki yoyote na watu wakawa wanapenda muziki wako.
Okay.
Yes.
Mi nataka turudi kwenye label ambayo umefungua, Next Level Music. We all know kwamba Rayvanny toka unatoka ulikuwa unafanya kazi kwa ukaribu sana na Gachi B, na anaweza kusema watu wengi pia wamemfahamu Gachi B kupitia Rayvanny.
Yeah.
Nataka leo uweze ku clear the air leo hapa. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Gachi B? Sitataka mimi niongee, nataka wewe uongee alafu tujue issue imekaaje.
Kwanza Gachi B ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Tumekaa wote sehemu moja, tumesoma wote shule moja. Lakini kuna time ilifika Gachi alisema anataka kufanya kazi zake mwenyewe, kwa sababu maproducer wengi wanakuwa na mentality ya kwamba nikidili sana Lil Ommy, watu wanajua ni producer wa Lil Ommy, kwa hiyo utakuwa upati kazi za watu wengine.
Okay.
So Gachi alikuwa anaangalia labda katika engo hiyo kwamba nikifanya sana kazi na Ray, watu wengine ambao hawako close na Ray mimi nitashindwa kufanya nao kazi. Alikuwa anaona ugumu katika eneo hilo. So mimi nikasema okay, it's fine. Kama unataka kufanya mwenyewe it's fine, but ni familia yangu na ni mshikaji wangu, ni mwanangu, so we good.